Bwana Mung'aro na mbunge wetu, sisi ni wakaaji wa Keresha karibu na Mayungu. Hizi shamba kwa miaka 50 tumekuwa tukiishi huku, hatujaona mbwenyenya mgeni huku. Sisi tuko famili wengi, wengine ni wavuvi, wengine sisi wachimbaji wa hardcore, wengine wapigaji wa kokoto, na tumeishi kwa wema na tunataka maendeleo kwetu. Kwa hivyo sisi hatutaki kunyanyaswa mashamba yetu. Wewe tumekupatia wadhifa gavana wetu, ututetee tupate vibali hali pale ya kuishi. Huyu bwenyenye anakuja wakati huu, sisi tunajua ametoka wapi, miaka yote alikuwa kwa wapi. Leo hii anachumbuka pamoja na watu wa administration, machifu, sub chifu wanakuja wanatuambia hili huku si kwetu.
Chifu
Kwetu ni wapi tena? Hao watuambie, na sisi tumeishi hapa. Hata babu yetu baba nimemzika hapa. Leo hii kwani tunapata tabu? Malalamishi yetu kwa wewe gavana wetu, tumechoka kunyanyaswa na mabwenyenye na hawa manini wa administration, hawa wanaoleta hawa wageni.
sino kuku befakuza miaka minji sana nakala kwambolera mwenye yuno wera hiho hamwanga wa 87. Kisha ye chifu anakubali jeri be chifu mudzo ni ahehere makalo mumu ikidzakala ye chifu kareya anangira mumu anamba hapa si kwako sino ufezu hiho.
Aya, sasa mzee, ngoja nikuulize swali mzee. Unalalamika kuhusu shamba lako limeibiwa na chifu ama nani amechukua shamba lako ama chifu anahusiana vipi na shamba lako mpaka unataka kudhulumika wewe?
Mimi nadhulumika shamba hii, nimekaa miaka na wajukuu hapa, lakini naona tu kama kuna mwenyewe ametoka wapi kutoka miaka hiyo mpaka temu hii, halafu uonekane umekata msitu, halafu uje uone watu wanaweka beacon, ana chifu. Huyu chifu ni mtetezi ama ni mtetejaji?
Sasa mzee, shamba yako ni ekari ngapi?
Hii 5,000
Ekari 5. Ehe, huyo mwanamke ametoka wapi huyo ambaye anataka kukudhulumu?
Simujui kama ametoka wapi
Ameletwa na nani?
Tutafanya kusikia toka sijui Taita
na chifu.
Ameletwa na chifu.
analetwa na chifu hapa.
Chifu hapa
Sisi malalamishi yetu tutataka mbunge wetu, tunataka gavana wetu wa Kilifi County atutetee sisi mashamba. Mimi ni mzee, nimekaa hapa kwa toka 1972, niko na wajukuu na vitukuu. Ninashangaa hii mwaka wa 1948 serikali ya Uingereza ilitoa pesa kupa Sultan wa Zanzibar ili hii maili 15 irudi kwa Kenya. Mimi najua nimekaa hapa na nimezaa watoto wengi hapa, na hii shamba lote leo tunaambiwa ni shamba ya absent landlord. Absent landlord huwa na shamba kweli? Huyu chifu wetu, sub chifu, yeye mambo yake ni kutusazisha sisi, kututetea sisi, kuongelea sisi tumetetea, ama yeye anashikana na mabwenyenye na absent landlord kutupokonya. Tuna appeal kwa mbunge wetu, tuna appeal kwa gavana wetu Gideon Mung'aro.
Hatutaki, hatutaki, na hizo tabia.
Hatutaki, tumechoka kunyanyaswa mashamba.
Nimezaliwa mwaka wa 1970. Nazarerwa haha, zakula haha, zahala mchi haha, zahenda zukulu. Lakini maajabu ga Mulungu ni kwamba kuna mbola tu kumbola ko bara kuza kunyanyasa kuku kwehu kuza sinywa na kafenzi. Chifu natengeze kaziye kumala gavana wehu Mung'aro na Owen Baya mausaidie indakala zira fenzi kwa gadamu. Funa mala amani, fuishi kwa amani, mahure kwao fusembererane, lakini siko kwa mida ya kwehu.
Mimi ni mkaaji wa Mayungu Kokotoni, na sasa shida ambayo tuko nayo hapa ni kwamba kuna wenyewe ambao wanajiita ni wenyewe, wanakuja huku wanadaisha mashamba yao, na sasa ile njia ambayo wanapitia kudaisha mashamba yako si ya haki, kwa sababu wanakuja na masubchief, wanakuja na wazee wa vijiji na wa nyumba kumi. Sasa wao wanashirikiana na watu wa serikali kuliko wale ambao wako katika hizi mashamba. Sasa sisi tunaona hizo ghadhabu na hatuwezi kushirikiana nao, wanatuita huku na huku na huku, lakini sasa sisi hatuna imani na wao kwa sababu wanashirikiana na watu wengine kuja huku. Kwa hivyo sisi tumechokana na hiyo hali, na kila wakija huku wanakuja na sijui masurveyors, na wakifika huku wanaweka mipaka tofauti tofauti. Leo wanaweka mpaka hapa, kesho wanasongesha, kesho kutwa wanaweka kwingine, mpaka mipaka mara nne. Sasa sisi tutakuwa na imani nao vipi sasa?
Nenda kwa nguvu.
Sababu hao watu makikala vizhoni madzakocha kudza tonda henda kuona zho watu maneno mawaya kare mumo mundani manaika zho vigingi. Vikara ukikala vizhoni unaika bakoni owenye unalenga hata wenye makale k'amamo ndizho kwache kuika.
We kisha umuhachi. Vikara siswi kiriro cha kwehu funahendza viryahu zha mahendedze. Siswi ao masidze kaheri, sino hukale vizho ni funaishi, vikara hukiingwa fundakwenda hukaime hi?
Siswi funa kiriro cha kwehu kwa sababu ao makikwacha kudza kuku, k'afumbirwa k'afwikirwa mukutano, kumanyikana ao manadza, sino funahenda kusikira jeni madzira, jeni madzira. Vikara hatha haho marihokudza, fwasikira jeri madzira. Furihoathuwa makiamba kuku si kwenu, uyani kuko, humalako ni kuku. Hana mwana mulume mungine aranifwa bikada map'ola hivi. Fakwendangwa uyani kuko, se eneo ra kwenu, humalako ni kuku. Vikara hatha haho dzuzi sino fwashangaa, vikara funangwa si kwehu gonya o manangira kuku manadza makidza kwenda. Na gonya funangwa si kwehu. Kuno riko si kwehu na kwariko ni kwa andziyehu. Fundakubalidze sino asena mahokwe, sino fundakala fu hiho? Kala o andziyehu madzahokwa, sino su fu hiho? Vikara ye musena zho adzaingwa, tha mimi nami ni haho nyuma kare mimi nami nadzaningwa. Vikara kufikira sai, sino fumalazho ni kuku, futhuwa kukelesi, ao k'afuna haja nao kaheri kuaona.